Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hatuna budi kurudisha shukrani zetu za dhati kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tunaendelea kukumbushana mawili matatu yanayofungamana na dini yetu. Ikhwatal imani wal Islam, tukiendelea na kipindi chetu fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika haya masiku. Leo insha Allahu taala tutazungumzia kuhusu amradhul qalbi, maradhi ya moyo. Na sisemi artery zimebloki ama veins hazipeleki damu ama left ventricle na right ventricle, left aorta, right aorta. No, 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 no. Amradhul qalbi alhissiya, amradhul qalbi ambayo kwamba yanafungamana na hisia, yanafungamana na imani. Ala inna fil jasadi mudgha idha fasadat fasada aljasadu kulluhu wa idha salahat salaha aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. Iko katika mwili wetu kinofu cha nyama, kikiwa kizuri mwili wote huwa mzuri, na kikiharibika mwili wote huharibika. Ala wa hiya alqalbu, nao ni moyo. Na yako maradhi kando na maradhi ya kimwili yanayoingia katika moyo, insha Allahu taala kwa hunu muda mfupi tutajaribu kuyaeleza baadhi ya haya maradhi ambayo kwamba yako katika mujtamaa wa Kiislamu. Maradhi kama haya tunafaa tuyakimbie, maradhi kama haya tunafaa tuyapige vita. Maradhi ya kwanza ni maradhi ya riaa, maradhi ya kujionesha. Leo kuna watu maal asafi shadid wanafanya ibada ili watu wawaone, wanafanya ibada ili watu wawajue, wanafanya ibada ili watambuliwe na watu. La, si hivyo. Arriyau ni katika sifa za wanafiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akiwasifu wanafiki aliwaambia, yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wakifanya ibada zao wakiwa wanaswali, yurauna nnasa, wao wanawaonesha watu, wanafanya kwa ajili ya watu, wanafanya ili wawe ni wenye kusifiwa, wanafanya ili ni wawe wenye kutambuliwa, wanafanya ili watu wawapende, wanafanya kwa maslahi yasokuwa maslahi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale tunaposwali tunasema inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin, hakika ya swala zangu na ibada yangu na uhai wangu wa mamati na kufa kwangu lillahi rabbil alamin, iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tufanyeni kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusifanye ili tujulikane, tusifanye ili tuitwe sisi twaswali sana, tusifanye ili tuitwe sisi twafunga sana, tusifanye ili tuitwe sisi twafanya ibada sana. La habibi, la. Usiswali ili uitwe khamsu salawat, Bwana kijana yule khamsu salawat, mzee yule khamsu salawat, mwanamke yule khamsu salawat, tena kwa jamaatin maa al-imami fi safi al-awwali. Usifanye ili uitwe majina hayo, fanya inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwenye kulipa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukifunga, funga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio wewe umefunga sunna kama leo Alhamisi ama Jumatatu ama nini, umefunga sunna, ukitoka nje watangazia watu wote, bwana mpatie hivyo viazi, wajua leo watu wamfunga. Ya nini kutuambia? Ama bwana twenzetu, bwana twenzetu home tukafuturu pamoja, wajua leo Alhamisi siku ya kufunga leo. Sasa ya nini uharibu ibada zako? Bwana nipatie soda Sprite bwana, nataka pale nikifungua mwadhini nipige Sprite, wajua leo mimi ninafunga. Patie tende bwana, wajua leo tumfunga. Sasa hizo ya nini uharibu ibada zako? Wema waliotangulia alikuwa akifunga, lakini akitoka nyumbani hujipakapaka mafuta kwa uso, kwa sababu pindi unapokula unatoa mafuta kwenye mwili. Sasa mtu aliyekula wamjua huyu amekula. Sasa wao hujipaka mafuta ili watu nje wajue, huyu ankula leo, hakufunga. Ile ibada anaificha ili asijulikane. Mimi na wewe ibada ya saumu imefichwa, lakini wewe wataka kujulisha ummati Muhammad nzima kwamba wewe minasaimin. La, usioneshe watu na usiende kufanya hija ili uitwe alhaj. Kuna watu wakienda hija ataka kuitwa Alhaj Mbarak, na usipomuita Alhaj Mbarak atakasirika kweli kweli. Hujui mimi nakwenda haji, Alhaj mimi sasa. Ama kwenda hija tupigia maselfi, habibi, ya nini yote hayo? Usitaki kujulikana na Mbarak na Muhammad na Ali na Said na Abdullah, la, taka kujulikana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kam min ma'rufin fil ardi majhulun fis samaa, wa kam min majhulin fil ardi ma'rufun fis samaa, wa kam min ma'rufin fil ardi majhulun fis samaa. Kuna watu wangapi ambao kwamba ma'rufun fil ardhi, duniani watu wote wanawajua ni watu wa kheri, watu wa ibadat, watu wa taat, watu wa khairat, lakini majhulun fi sama, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna anayewajua. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna anayewatambua. Ni kwa sababu hakufanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakufanya ibada kumridhisha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Amefanya ibada ili watu wamuite mwenye kufanya ibada sana. Amefanya ili watu wamuite khamsu salawatin. Amefanya hija kwa sababu ataka kuitwa alhaj. Amefunga ili ataka kuitwa yeye amefunga. Amesimama usiku ili atake kuitwa yeye amesimama usiku. Wewe umesimama usiku, wewe uko peke yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, alafu asubuhi waja kututangazia. Ya nini kuharibu ibada yako? Wa kam min ma'rufin fil ardi majhulun fis samaa, wa kam min majhulin fil ardi ma'rufun fis samaa. Na kuna watu wangapi ambao kwamba hapa duniani hakuna anayewajua. Hapa duniani kila mmoja anawadharau, mwenyewe huswali kama kawaida, yani ni mtu reserved. Wengine waweza kumwita jimasikini masikini hili kalidharau dharau, lakini maarufun fi samaa, walioko mbinguni wamtambua. Katika faili ya watu wema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatambulika. Kwa sababu gani? Amefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin.
Kumtakasia Mwenyezi Mungu ibada zako, zifanye kwa ajili yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo tukaambiwa a'maluna kulluha asfarun wa raqamuha al-ikhlas, amali zetu sisi sote ni zero. Ukifunga, ukiswali, ukitoa sadaka, ukienda haji, ukienda umra, zote ni zero. Wa raqamuha al-ikhlas, zero ikiwa ni zero elfu ni insignificant, 0 3 ni insignificant, lakini raqamuha al-ikhlas, ukiweka 1 katika ile zero mwanzo inakuwa 1000, inakuwa 10,000, inakuwa 100,000, inakuwa 1,000,000. Kwa hivyo jambo linalopatia significance ibada zetu ni ikhlas yetu. Jambo litakalopatia significance ibada zetu ni ikhlas yetu. Ikhlas yetu ikiwa nzuri, ibada zetu zitafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia nzuri. Katika maradhi mengine ya moyo ni al-ujbu, mtu kujiona, mtu kuona neema aliyokuwa nayo ni kwa sababu ya uhodari wake. Mtu aona ile ambayo kwamba alionayo ni kwa sababu ya uhodari wake, kama Qarun alipoambiwa atoe, asema innama utituhu ala ilmin indi, haya mali nilionayo ni kwa sababu ya ilmu yangu. Mimi bwana, hakuna anayeniweza katika mambo ya business, hakuna anayeniweza katika mambo ya economy. Hili nimepata kwa sababu ya ilmu yangu. Alikuwa na funguo zake zilikuwa zinabebwa na watu, funguo zinabebwa. Je, hayo mali yenyewe? Lakini akasema innama utituhu ala ilmin indi, mimi ni ilmu yangu ndo imenipatia mimi hunu utajiri. Ama mtu akawa ana nguvu akajiona hakuna kama yeye, akasahau kwamba hii ni neema yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama bikum min ni'matin famin Allah, chochote ambacho kwamba mnacho katika neema yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema uliokuwa nayo si kwa sababu ya uhodari wako wewe, ni lipi la ziada ulichonacho mwenzako hana? Ikawa wewe ni tajiri, yeye ni maskini. Ikawa wewe una ilmu, yeye hana ilmu. Ikawa wewe una cheo, yeye hana cheo. Ni kipi cha ziada umemzidi? Macho mawili munayo nyote, macho mawili. Sura nyote muna sura, nyele nyote muna nyele, kila kitu katika mwili wenu ni cha sawa. Lakini wewe Mwenyezi Mungu amekupatia hiki na yule Mwenyezi Mungu amemnyima kwa hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo chochote mulicho nacho kutokamana na neema yoyote ambayo kwamba unaiona ni neema, famin Allah, inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usione wewe una mali kwa sababu ya uhodari wako, usione wewe una watoto kwa sababu ya afya yako na health yako. Wale ambao kwamba hawana watoto, hawana nguvu, hawana afya, wewe ndo una afya. La, famin Allah, yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anaweza kukupokonya watoto wote, Mwenyezi Mungu anaweza kukupokonya akili yako, Mwenyezi Mungu anaweza kukupokonya mali yako, alafu ubaadaye utafanya nini? La muhimu usiwe na ujibi, usiwe na gogi, usijione. La in shakartum la azidannakum, ukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuzidishia. Wala in kafartum inna adhabi la shadid, lau mutanikufuru mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika adhabu yangu ni kali. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal Islam, usiwe na ujbi, usijione. Kina Firauni walikuwa wapi? Akaambiwa sema Mungu ni mmoja, fakadhaba wa asa Thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Kina Karuni wako wapi? Na Firauni wako wapi? Na viongozi wote hao wako wapi? Hivyo neema uliyokuwa nayo ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maradhi ya moyo ni alhiqdu walbaghdha, chuki. Leo kuna watu wanaishi ana chuki na mwenzake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la tabaghadhu, musiwe na bughdha na wenzenu, musiwe na chuki na wenzenu. Leo umma wa Kiislamu umeenea chuki, hatupendani sisi kwa sisi, hatujaliani sisi kwa sisi, hatuangaliani sisi kwa sisi. Unaswali na mwenzako fi safin wahidin, katika safu moja, upande wa kulia Muislamu mwenzako, upande wa kushoto Muislamu mwenzako, lakini hamupendani, muna chuki kati yenu. Watu wakiwaona mumevaa kanzu nyeupe, mumevaa kofia, mwang'ara, masha Allah, tabarakallah, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Unawaona ni kitu kimoja, lakini nyoyo zao ziko mbali mbali. Unawaona wao ni kitu kimoja, lakini nyoyo ziko mbali. Nyoyo zetu chafu, roho zetu chafu, nyoyo zetu nyeusi. Sio Uislamu, ikhwatal imani walislam. Lazima Waislamu wapendane, lazima Waislamu wawe ni kitu kimoja, lazima Waislamu wawe ni kauli moja, lazima Waislamu wa represent la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Pamoja na ikhtilafu zetu, pamoja na tofauti zetu, lazima tuwe kitu kimoja. Sisi tunatofautiana, tunao tofauti zetu, lakini sisi ni kitu kimoja. Kwani hao wasiokuwa Waislamu, wazungu na mazayoni, si wanatofautiana? Mbona wao ni kitu kimoja? Wanatofautiana wengine imani, wanatofautiana culture, wanatofautiana mawazo, wanatofautiana principles, wanatofautiana rules, wanatofautiana constitutions, lakini ni kitu kimoja. Yale yanayowaunganisha wanaungana ndani yake, na yale ambao kwamba wanatofautiana, kila mmoja afanya kivake. Lakini sisi mtume wetu ni mmoja, Qur'ani yetu ni moja, Mungu wetu ni mmoja, kila kitu ni kimoja. Swala tunaswali namna moja, lakini nyoyo zetu chafu, roho zetu chafu. Katika maradhi ya moyo ni alkibru, ni watu kuwa na kibri. Walkibru batru lhaqi wa ghamtu nnasi, kibri ni kukataa haki na kudharau watu, kama alivyofanya ya Firaun. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Nabii Allah Musa, idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara au yakhsha. Nenda kwa Firauni, Firauni amepita mipaka, mwambieni maneno laini, pengine akarudi nyuma, pengine akakumbuka ya kwamba ewe kuna Mungu asiyekuwa mimi. Firauni akafanya nini? Fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Alkibru batru lhaqi wa ghamtu nnasi, kibri ni kukataa haki na kudharau watu. Hapa Firauni alikataa haki na akadharau watu, fakadhaba wa asa, akayakadhibisha aliyokuja na Nabii Allahi Musa, akakataa akayaasi. Thumma adbara yas'a, kisha akapiga about turn, akawa anaenda mbio. Fahashara fanada, akawakusanya watu kwa kiwaita, akawaambia faqala ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo mola wenu wa juu. Kibri. Na wewe mwanadamu, kibri cha nini? Kibri ni cha nini? Wewe umetoka kutokamana na tone la manii, Na ukifa utakuwa ni mzoga katika kaburi lako. Na haya maisha yote ambayo kwamba unaishi ukiwa hai umebeba uchafu tumboni. Kiburi ni cha nini? Kujiona ni kwa nini? Wajiona wewe ni mzuri, kwa nini wajiona na uzuri huo? Hicho kiburi ni cha nini? Kwa nini tunataka kumuiga Firauni katika sifa yake ya kiburi? Kwa nini tunataka kumuiga sheitani katika sifa yake ya kiburi? Pale aliposema ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, I am better kuliko huyu mwanadamu. Kiburi cha nini? Kwa sababu ya mali. Wenye mali wako wapi? Tahta turab. Kwa sababu ya cheo, wenye cheo wako wapi? Tahta turab. Kwa sababu ya watoto, wenye watoto wako wapi? Tahta turab. Kwa hivyo ikhwata imani wal Islam, tusiwe na kibri, na yatosha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, haingii peponi yule atakayekuwa na chembe chembe ndogo ya kibri. Insha Allah wa taala, mpaka hapa nitakoma. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusafishe nyoyo zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azisafishe nyoyo zetu kutokamana na kibri, kutokamana na hiqdi, kutokamana na ujbi, kutokamana na hasadi, kutokamana na riya na kutokamana na kila aina ya maradhi ya moyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.